Kwa nini umenileta katika eneo hili? Na nyuso zako zinaonekana una furaha hata uogopi.
Nisikize Beatrice mpenzi. Mimi mtoto wa kiume, siwezi kuogopa kitu. Kwani taarifa hazijawafikia?
Taarifa gani?
Kwa sasa kile kipingamizi kilikuwa kitutenganisha kimeondolewa. Ni ruksa imara zetu kushirikiana. Mnaweza kuoa kwetu, tunaweza kuoa kwenu. Habari njema, ndio maana nina furaha kipenzi.
Oh, imewezekanaje?
Mpenzi wangu ni mtoto wa chifu aliyeshika madaraka kwa sasa, ndiye aliyeamuru hilo lifanyike. Na sio hilo tu, kuna vitu vingi vilivyokuwa vimepigwa marufuku na baba yake, yeye kaviondoa. Kwa tuko huru kipenzi.
Jamani. Jamani. Asante kwa kunipa habari nzuri. Ngoja niwahi nyumbani nikawape hizi taarifa. Tutaonana baadaye, sawa? Sawa.
Unaondokaje kama hivyo?
Umeridhika au bado? Mimi naenda. Sawa? Baadaye. Masanja, tulielewana jana nije leo. Alafu nakuja simkuti. Sasa nimejia nini? Nimekuja kufanya nini huko? Na nimetembea umbali mrefu. Niende tu nyumbani. Maana hakuna yani hata kilichonileta. Sasa kama mtu tumeelewana jana, nije leo. Kama alijua ataondoka hatakuwepo, si angenipa taarifa?
Mke wangu, kumbe umerudi.
Ndiyo mume wangu, nimerudi.
Pole na safari mama.
Asante.
Alafu mbona unaonekana huna furaha? Una huzuni? Vipi? Mazungumzo yameendaje huko?
Mume wangu, afadhali ule chifu wa Nyamori. Yeye ni mwelewa, lakini huyu chifu wa Bagisho sio mwelewa kabisa.
Ameniuzi.
Kwani kuna shida gani mpaka amekuuzi?
Mume wangu, nimejitahidi kumshawishi kadri niwezavyo, lakini amegoma. Anadai ili atusamehe kwa makosa aliyoyafanya baba yako, sharti tumuoe binti yake ndio atakubali kutusamehe.
Ah. Sawa. Itafanya kama anavyotaka ili tuondoe ugomvi uliopo kati yetu na wao.
Chifu nini?
Ondoa hofu. Najua kinachokukosesha amani. Ila usijali. Usijali.
Malkia, niambie, chifu amesemaje kuhusiana na kijiji cha Bagisho?
Amekubaliana nao.
Ina maana amekubali kumwoa yule binti na wewe umekubaliana nao?
Monica, punguza mdomo
Samahani Malkia, nilikuwa nataka tu kujua.
na ukafanye maandalizi. Kesho tunarudi huko.
Sawa Malkia.
Levo! Umepita wapi? Mungu wangu. Nisubiri! Atakuwa amepita wapi huyu?
Lakini baba, natamani niongozane na wenzangu.
Mwanangu, hakuna cha lakini. Unaona? Ule msitu uko mbali sana. We ni mtoto mdogo, hutakiwi ufike kule.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Lakini ni ya kwako. Nimekataa, nimekataa. Hakuna cha safari tena. Tena hebu rudi ndani. Kafanye kazi zingine huko. Lazimisha lazimisha tuna vitu ambavyo havihusu. Na wewe uende ukafanye nini? Na utoto huo.
sasa wenzangu wako wapi? Sasa hivi nimebaki mwenyewe. Baba, naomba unisamehe. Najuta kwa nini sikukusikiliza. Kiburi changu ndo kimeniponza. Bora hata ningebaki nyumbani. Ona sasa yanayonitokea mimi. Sasa nitarudije nyumbani sasa? Niko mwenyewe hata sipajui. Sasa hivi naelekea wapi? Mungu, naomba unisaidie niweze kutoka kwenye msitu nikiwa salama.
Busara. Busara.
Nani huyo?
We Busara. Emu amka. Amka bwana. Kwani unalala mlangoni kwa watu kama umekufa? Nakuuliza wewe.
Kumbe mmerudi. Nimekuja nikaita sana ila hakuna hata aliyenitikia. Nikaona nilale hapa nipumzike, ila mwisho wa siku usingizi ulikuwa umenipitia.
Una shida gani?
Hebu niletee moja kwanza nikwamue iliyokwama kwenye koo. Maana nasikia koo limekauka.
Nilijua tu kuna kingine. Aya, shika. Mwangalie wewe, ulevi utakuua wewe.
Ona. Njoo.
Busara, wewe ni mkorofi, yaani wewe ni msumbufu sana. Aya, una shida gani tena?
Njazie na huko.
Vibuyu vyetu unamaliza leo?
Wewe jaza.
Haya, shika. Ukimaliza kunywa naomba uondoke hapa. Usije ukalala hapa hapa tena.
Ona njoo. Mbona una haraka?
Kuna kazi zingine naenda kufanya Busara. Si unaona ndo nimetoka shambani sasa hivi.
Ah, ni sawa. Unasikia? Hivi vibuyu viwili. Sio kwamba pombe zote mimi nazinywa leo. Hamna. Ila kesho tunaenda kufuata msituni ng'ombe vijana wote. Na mimi niliosha mkono, ng'ombe naenda kuzifuata. Alafu mimi siwezi kutembea bila pombe.
Sawa, tushakuzoea wewe ni wa pombe. Kunywa.
Boke. Njoo.
Busara jamani, una nini? Mimi nina kazi zingine nafanya.
Njoo. Unasikia? Na kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi ikitokea Chifu Maega mwana wa Mwalimu akasema kwamba kuolewa na kuoa katika imani ya Yesu ni bure, ungependa uolewa na nani?
Kwani ungependa umuoe nani?
Ah, mimi napopatia pombe hapo hapo ndo moyo wangu ulipo. Kwa hiyo siwezi kwenda mbali na wewe. Kwa hiyo siwezi kwenda
Wewe.
na wewe.
Wewe. Wewe muoe nani? Wewe ni wewe mimi? Unaona mimi na wewe tunaendana?
Hapana, nilikuwa natolea mfano.
Huo mfano kwa hapa wajinga wenzio.
Tatizo la mabinti wa kijiji amuolewe kwa sababu mna viburi. Unaona kitu kidogo tu umesha kasirika. Kaa hivyo hivyo tuone nani atakaye kuoa sasa, kwa sababu vijana ndo sisi kwenye himaya.
Waliokwenda kwenye msitu wa Bakule wamesharudi kweli? Kama mteja wangu Busara. Ngoja niende kwa chifu nikaulize.